Jambo tena baba, mama, kaka, dada, batoto, barafiki yote ya Facebook, barafiki ya YouTube, barafiki ya Twin, popote mnapatikana, bote wanazungumza Kiswahili mdunia mzima.
Wewe kwanza mwite ndio kesho niko aussi.
Mimi nawasalimia tena kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi naitwa Mama Zahabu Lucianne Kito, napatikana hapa Canada, Ottawa. Napenda emisio yangu na mimi napenda watu yote, napenda wananifata na wananisaidia kunipatia mashauri. Leo tutazungumzia kuhusu mama, kuhusu heshima ya mama ndani ya nyumba yake. Gisi gani mama anapaswa kujikamata mbele ya bwana yake, ndio tutazungumzia leo.
Utakuta sande wakie tu sande
Nitaka niwapatie jibu ya ule dada mwenye familia ya bwana ilienda kamata mtoto wabo, ikamtosha mwa bwana, ikambeba kwenda ishi kivyake.
wakie tu une minute.
Kizani mwishaisikia ile misioni iliongeaka juu ya ule dada mwenye balikuwa na bwana munyumba, familia ya bwana ikumpenda, bakenda tosha mtoto wabo bakampeleka aende aishi na dada yake. Tuliongeaka jibu ni batu baliniita bakanipa jibu, bakasema ule dada kosa ni ya ule dada, kosa haiko ya bwana. Jushi ba mama tuko na shikamata mubaya huku Bulaya kwenye tulikuya, atujipatie ile heshima ya kimama, atujikamate kama vile mama Muafrika. Tunakamata hii tabia tulikutana huku huku manchi ya bazungu tulikuta. Utaona we mama, bwana anatoka mkazi, swate bwana hana kazi, bwana labda alikuwa anazunguruka mashughuli zingine, kuliko aulize bwana ulikuwa wapi, habari ya mchana. Hapana, unaanza mimi naona nisirimukia wewe utaweza hii mwingine. Mama hawezi ambia bwana vile, hawezi ambia bwana vile juu auye nini bwana alipitana alikutana nao kunjia. We mama, kazi yako wenje wa kusukulisha bwana wako masaani munyumba, wonekala tu ni ku Facebook. Kikala ku Facebook hautasimama. Ukiingia ku telefone uko naongea, unasababu kama bwana anakulaka, unasababu kama shughuli ya nyumba inafanyiwaka, uliikala tu. Bwana njoo ananja kwa kusonga bugali. Ba mama, ba mama, tukumbuke kutime ya kwetu, asili ya mama Muafrika. Hata kama tulikuwa huku kuinchi ya bazungu, mzungu hawezi kutupa asili yake hata kidogo. Tulikuwa naona bazungu wanaenda Afrika, hautaona mzungu anakamata kikwembe avale, hapana. Anavala gisi kwabo banavalaka na njo vile tavala kule Afrika. Kivukutu ikuwe, baridi ikuwe, hata sema hivi leo kuko klimeli shanje Afrika, acha nivale vikwembe depanye na libaya, hautabionaka. Asili yabo ni asili yabo. We mama, tunafika Bulaya, unaanja kuwa bwana unamkamata saa imbwa mnyumba, hauheshimie bwana, hauheshimie, hauye kama bwana ni mutu. Unasababu wakati ulikuwa unabembeleza ule bwana akuowe, unasababu wakati ulikuwa unajishusha mbele ya ule bwana wakati mlioana naye Afrika. Unafika hapa unabeba tabia zingine. Hapana bamama, bamama, tukumbuke asili ya kwetu. Msiseme ni civilisation. Ndiyo, kusirimuka ni mzuri, usisirimukie yako bwana wako, endelea kumheshimia kisi ulikuwa unamheshimia. Leo inakuwa bwana wako hapa, unaanza kuwa namuita mujina bwana yako. Mama, we mama uko nile tabia, hapana, ache ile tabia. Ache ile tabia. Tuheshimiwa bwana, hata kama wenjo lileta bwana Bulaya, hata kama wenjo limuitishaka Bulaya, hata kama wenjo limutia kudosie Bulaya, heshima ya bwana ni ya bwana. Heshima ya bwana ni ya bwana. Mungu saliumba dunia, akaumba Adamu, akwanzia ku Eva, hapana, alianzia ku mwanaume. Na kaambia mwanaume nini? Huu ni msaidizi Msaidizi, shi banamke tuko wasaidizi.